Mafanikio yamejificha ndani ya matatizo, na hii ni kanuni ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aliyeiweka. Mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kifamilia, mafanikio ya aina yoyote ile, Mungu kayaweka ndani ya matatizo, kayaweka ndani ya changamoto. Kwa ukikwepa changamoto unakwepa mafanikio, na ukikimbia matatizo unakimbia mafanikio. Hii ni kanuni ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kutuimarisha, kwa ajili ya kutuandaa ili tuwe watu imara baadaye. Na hii ni kanuni ambayo ukiona ndugu zetu wa imani Yusufu, utaona Mwenyezi Mungu alimpitisha kwanza kukataliwa na ndugu zake. Mwenyezi Mungu alimpitisha kuzingishiwa ili aweze kwenda jela, lakini baadaye anatoka jela na kuwa waziri mkuu. Lakini tunaangalia hata kwa Nabii Daudi. Mwenyezi Mungu Daudi alimwambia ili upate mafanikio ni lazima upambane na Goliati, jabali lenye nguvu, na ukishapita hivyo ndiyo utafanikiwa. Sasa haya tunayaona hata kwa baba yetu wa imani Abraham. Kwanza alipimwa katika changamoto, na alivyovuka hizo changamoto ndo alifanikiwa. Lakini tunaweza kujiuliza tena, wana wa Israeli walivyotolewa Misri wanapelekwa nchi yao ya Kanaani, Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo tu wa kuwanyima nguvu wale watu wa Kanaani wasiwe na nguvu, lakini tunaona kwamba kuna kipindi Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu watu wa Filisti, na kuna kipindi aliwanyima nguvu wa Filisti. Hii yote ni kwa ajili ya kuandaa wana wa Israeli baadaye wawe watu wenye nguvu. Tunaongea na ndugu yangu msikilizaji leo hii, inawezekana unapitia changamoto, matatizo katika familia, mitihani katika familia, katika biashara. Mungu ana mpango na wewe, ana mpango wa kukuinua kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Jambo la msingi, haitakiwi ukate tamaa katika changamoto zote unazopitia. Huwezi ukawa dhahabu ambayo haihitaji kupitia kwenye tanuri la moto. Lakini kuna methali moja inasema kwamba komando ambaye hawezi akapambana na mitihani hawezi akawa komando. Kwa hiyo mazoezi yale imara ndio yanakuimarisha. Sasa kama unapitia leo mitihani, changamoto, na unaona kabisa kwamba ndio umefika mwisho, hiyo ni changamoto ya muda, si muda mchache utavuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kama umepitia changamoto na unaona kabisa unataka kukata tamaa, nimeweka kitabu hapa, nimeandika kitabu cha Umilio, Mafanikio Yamejificha Ndani ya Changamoto. Kinauzwa shilingi 6,000 mpaka hela ya kutolea. Nina imani ukikipata kitabu hichi kinaweza kikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, ili uwe mpya kila siku. Nakushukuru sana. Ni kutoka katika mwandishi wa vitabu, lakini naitwa Simoni Lameck Bwiko, mkurugenzi wa kampuni ya Silada Company Limited. Ninaamini ukipitia kitabu hichi na kupitia chaneli yetu hii Inaweza ikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.